Asante na karibu tena katika chaneli yako pendwa ya Bongo Choice Online, na kama bado hujasubscribe, subscribe chini ya video hii ili uendelee kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ambazo zinakiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Baada ya sakata kubwa sana kutokea kati ya msanii Diamond pamoja na Willy Paul, na msanii Diamond kujitokeza kwenye mitandao ya kijamii na kumuongelea kuhusiana na kiki ambayo alikuwa akiitafuta kwa muda mrefu kupitia yeye msanii Diamond Platnumz. Na Diamond alieleza wazi katika tukio zima hilo la Furaha City Festival, Willy Paul alikuwa akimsubiria back on the stage na kudhania kuwa msanii Diamond atafika tu back on the stage na aanzishe vurugu zake na kiki zake, lakini Diamond alikuwa mjanja pamoja na meneja wake na akaendelea kusalia kwenye gari kusubiria muda wake wa kufanya show. Sasa siku ya leo Willy Paul ameamua kukubali kumaliza ugomvi wake kati ya yeye pamoja na msanii Diamond Platnumz baada ya kuona Wakenya wengi wanamtetea sana msanii Diamond, lakini pia mapenzi makubwa sana kwa msanii Diamond yameendelea kuwa ni mazito, na hivyo basi Willy Paul akaamua ugomvi huo uishe na akaposti kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuandika ujumbe ambao ujumbe huo ulikuwa ukiwaelekea mashabiki zake wote, lakini pia watu wote wa Kenya ambao waliumizwa na tukio hilo. Na Willy Paul aliwataka watu kuwa waachane kabisa na huo ugomvi, lakini pia waache kusikiliza maneno ambayo yanaongelewa kwenye mitandao ya kijamii, kwani mambo mengi sana amekuwa akihusishwa nayo, ikiwemo kiki ambayo alikuwa akiitafuta kwa msanii Diamond Platnumz, lakini kiki hiyo haikiweza kufanikiwa kwa sababu Diamond alimkwepa Willy Paul kwa ile Furaha City Festival. Lakini Diamond alidai kuwa Willy Paul ni mtu ambaye alikuwa akimtafuta kwa kipindi kirefu sana na mara kadhaa alishawahi kuomba kolabo na msanii Diamond, lakini Diamond hakuwahi kabisa kumkubalia katika kolabo ya aina yeyote ile. Ujumbe ambao Willy Paul aliuandika ulikuwa ukisema, nakumbuka Wills Raburu alinisaidia kuwaingiza wachezaji wangu ukumbini. Hakuna mtu mwingine aliyekuwepo kwa ajili yetu isipokuwa yeye. Nakumbuka alinionyesha orodha ya utendakazi. Kiukweli alipigania Wakenya siku hiyo. Kuna mengi ya kutoelewana katika jambo hili zima. Kuna adui hapa ambaye sitamtaja kozi sitaki Wakenya wapigane wenyewe kwa wenyewe. Tuungane, tujenge tasnia yetu. Mapinduzi yamefika, huu ni mwanzo tu. Sasa tunayo fursa ya kukuza tasnia yetu. Asanteni wote kwa kuwa na sauti. Huo ni ujumbe ambao Willy Paul aliuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram na kutaka mambo hayo yaishe ili mradi tu waendelee kukuza na kuijenga tasnia yao ya muziki pale katika taifa la Kenya, kwa sababu ameona kwenye mitandao ya kijamii Wakenya wengi sana wamejitokeza kumtetea msanii Diamond, lakini pia kumsema vibaya yeye mwenyewe Willy Paul kwa kile kitendo ambacho amekifanya. Ni kama vile ameshusha brandi yake kwa kiasi kikubwa, kwa sababu Wakenya wamekuwa wakimtegemea sana katika mziki, kwa sababu anafanya mziki mzuri, lakini kitu ambacho amekifanya basi kitamuharibia moja kwa moja, namna ambavyo amemfanyia msanii Diamond. Na ukizingatia Diamond alikuwa ni mgeni wa Wakenya, hivyo basi Willy Paul angetakiwa kuwa mstari wa mbele kwa ajili ya mapokezi makubwa ya msanii Diamond, ili mradi tu hata ile kolabo ambayo alikuwa akiitamani na Diamond, basi huenda Diamond angemfikiria kwa kiasi kikubwa, tofauti na hii kiki ambayo alikuwa akiitengeneza na kudhani au kufikiri kuwa brandi yake itapanda. Sasa imekuwa tofauti na brandi yake imeshuka, na kwa sasa hivi ameamua tu mambo hayo yaishe na kudai kuwa Diamond tayari ni msanii mkubwa, hivyo basi hawezi kabisa kushindana naye kwenye mitandao ya kijamii. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza baada ya Willy Paul kukubali ukweli mzima kuwa Diamond ni mkubwa na ataendelea kuwa mkubwa zidi yake? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kuturn on notification ili uwe mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ambazo zinakiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania.